Mohamed Altaji na wasanii wenzake ambao ni wakimbizi kutoka Sudan wametumia maonyesho kukumbuka mwaka mmoja tangu kulipozuka vita nchini mwao tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023. Nyuma yangu ni picha za hisia ambazo zinaleta kumbukumbu miongoni mwa raia wa Sudan ambao walidhani kwamba mapinduzi yaliyokuwa yameleta ya kiraia yangewarejesha katika utawala wa kiraia. Lakini kufuatia mapigano kati ya majenerali wawili Abdel Fattah al-Burhan na Mohamed Hamdan Dagalo, ndoto hii haikutimia.
There is an anxiety that it has been a year.
Kuna wasiwasi kwamba ni mwaka mmoja na bunduki hazijanyamaza. Aidha, mataifa ya kigeni kuingilia mzozo huo kunapelekea hali ya raia wa Sudani kuzidi kuwa mbaya.
The situation of Sudanese all over is worsening.
Zaidi ya watu 13,000 wameuawa katika kipindi cha mwaka mmoja, huku wengine zaidi ya milioni 8.5 wakiyakimbia makazi yao. Mohamed anawataka raia wenzake, hasa vijana, kutounga mkono upande wote, kwani majenerali hao hawajali masilahi na mustakabali wa Sudan.
Don't put yourself in this situation. Don't put yourself in
Usijihusishe na upande wowote wa majeshi. Fahamu kuwa wewe ndiye upo katika hatari.
who is in the bad situation now.
Wanawake na watoto ndio wameathirika zaidi kutokana na mzozo huu. Huku akijifunza aina mpya ya sanaa kwa kutumia uzi, Tanzil Adam ametumia zaidi michoro ya macho kuhimiza jamii ya kimataifa kuchukua hatua za dharura kukomesha mapigano hayo.
Through my art, I'm trying to reflect on this, like the emotions that I felt during
Kupitia kwa sanaa yangu ninaangazia hisia zilizonivaa wakati wa vita na pia kabla ya vita ambapo tulitumbukia katika mashaka. Kwa hiyo hii sanaa inawasilisha hisia zangu.
on how I feel with my artwork.
Wakiwa wakimbizi nchini Uganda kwa sasa, wasanii hao wanategemea vipaji vyao kuendeleza uzalendo miongoni mwa raia wenzao sambamba na kujipatia riziki kwa kuuza bidhaa zao mbalimbali za sanaa. Wakimbizi hao walipewa nafasi kwenye karakana ya sanaa ya 32 Degrees East nchini Uganda kuweza kuendesha kazi zao, na maonyesho yao ni kivutio kikubwa kwa watu mbalimbali.